DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya leo tarehe 26 ya mwezi Mei. Kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia, mimi ni Saumu Mwasimba, tuwe sote.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga na kwanza ni muhtasari wake. Wagner waanza kukabidhi maeneo ya Bakhmut kwa vikosi vya Urusi. Hungary yashutumu azimio la wabunge wa Umoja wa Ulaya kudai haifai kuchukua urais wa umoja huo. Na Marekani yazionya pande zinazohasimiana kukiuka makubaliano huko Sudan. Habari kamili. Kiev. Kundi la mamluki wa kijeshi wa Urusi Wagner limeanza kuukabidhi mji wa Bakhmut kwa wanajeshi wa Urusi hapo jana Alhamisi, ikiwa ni takriban siku 5 baada ya kutangaza udhibiti kamili wa mji huo ulioshuhudia vita vya muda mrefu na umwagaji damu. Urusi imesema kuchukua udhibiti wa mji huo kunafungua njia ya maendeleo katika eneo hilo la viwanda mashariki mwa Ukraine. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraini Hanna Maliar amesema wapiganaji wa Wagner wamekabidhi maeneo wakiwa kando ya mji, lakini katikati ya mji wapiganaji wake wameendelea kuwepo. Katika kubadilishana wafungwa na Urusi, Ukraine imepokea wanajeshi 106 waliokuwa wamekamatwa huko Bakhmut, huku Urusi ikithibitisha mabadilishano hayo ikisema Wagner ilishiriki katika mabadilishano hayo, lakini haikusema ni Warusi wangapi wameachiliwa. Budapest. Hungary imeshutumu kura ijayo juu ya rasimu ya azimio la bunge la Ulaya ambayo inadai Budapest haifai kutoa urais wa Umoja wa Ulaya kwa mwaka ujao kutokana na rekodi yake juu ya utawala wa sheria. Sehemu ya azimio linahoji namna Hungary inaweza kutimiza majukumu yake kwa uaminifu mwaka 2024 kwa kuzingatia sheria na maadili ya umoja huo. Waziri wa sheria wa Hungary Judith Varga amesema hatua hiyo ni mpango wa kupinga Hungary na kuongeza kuwa urais wa umoja huo si haki bali ni wajibu. Wabunge wanatazamiwa kupiga kura mnamo Juni mosi juu ya azimio hilo lililopendekezwa na makundi matano ya wabunge. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, Hungary imekataa kutuma msaada wa kijeshi kwa Kiev huku ikipinga vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi na kudumisha uhusiano wake na Kremlin. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba licha ya pandashuka zilizopo, anaona Azerbaijani na Armenia zinaelekea kuwa na suluhu ya mzozo wao wa miongo kadhaa juu ya eneo la Nagorno-Karabakh. Putin amesema hayo katika mkutano wake na viongozi wa mataifa hayo uliofanyika katika ikulu ya Kremlin na kuongeza kwamba juma lijalo maafisa kutoka Armenia, Azerbaijani na Urusi watakutana kwa nia ya kuhakikisha masuala yote ambayo hayajatatuliwa yanapatiwa suluhu. Urusi imekuwa mshirika mkuu wa mamlaka kati ya nchi hizo mbili kwenye ukingo wa kusini magharibi mwa uliokuwa muungano wa Kisovieti ambazo zimepigana vita vikuu viwili katika miongo mitatu iliyopita. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu awali alisema nchi za magharibi zinajaribu kuingilia mzozo huo na kudharau sera ya Urusi ya kulinda amani. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Marekani imeonya pande zinazohasimiana nchini Sudan baada ya kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyojadiliwa na Washington na Saudi Arabia. Waziri wa mambo ya Wizara ya mambo ya nje imekiri kwamba kundi la ufuatiliaji lililoundwa baada ya mazungumzo huko Jeddah ambayo yaliongoza kutangazwa kwa usitishaji Wa vita kwa wiki moja liligundua matumizi ya mizinga, ndege zisizokuwa na rubani na ndege za kijeshi pamoja na mapigano katika mji mkuu Khartoum na Darfur. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Marekani Matthew Miller amesema wanabakiza mamlaka walionayo ya kuweka vikwazo na ikiwezekana hawatasita kutumia mamlaka hayo. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la Sudan ilisema mashambulizi yake yalikuwa ni jawabu la mashambulizi ya wapiganaji wa RSF kwa magari yake ya kijeshi. Tripoli. Serikali ya Umoja wa Kitaifa nchini Libya imetangaza kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya washukiwa wafanyabiashara ya magendo katika pwani ya Mediterania magharibi mwa mji mkuu Tripoli. Wizara ya Ulinzi inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa imesema katika taarifa yake kwamba wamefanya mashambulizi kwenye maficho yaliyotumiwa na magenge ya usafirishaji haramu mafuta, mihadarati na binadamu. Zaidi ya muongo mmoja wa machafuko nchini Libya tangu uasi ulioungwa mkono na NATO kumwangusha na kumuua aliyekuwa rais wa taifa hilo Muammar Gaddafi mwaka 2011 umeshuhudia makundi yenye silaha yakipigania madaraka na ushawishi bila kuadhibiwa. Nchi hiyo ya Afrika Kaskazini ambayo upatikanaji wa silaha ni rahisi imegawanyika kati ya serikali ya mpito ya Tripoli upande wa magharibi na nyingine ya mashariki inayoungwa mkono na mwanajeshi Khalifa Haftar. Makundi yenye silaha yametumia ghasia hizo kufadhili shughuli zao kupitia usafirishaji haramu wa wahamiaji na ulanguzi wa bidhaa. Lagos. Maelfu ya raia nchini Nigeria wamefanya maandamano ya amani katika mji mkuu wa jimbo la Plateau Jos kutokana na kushuhudiwa kwa mkururo wa mauaji katika eneo hilo. Kwa mujibu wa shirika la kitaifa la kushughulikia masuala ya dharura NEMA, limesema zaidi ya watu 100 wameuawa na wengine zaidi ya 3,000 wameyakimbia makazi yao kufuatia mashambulizi ya kwenye vijiji kwa siku kadhaa. Waandamanaji hao wameitaka mamlaka kuchukua hatua za haraka katika kukomesha mauaji. Mapigano kati ya wafugaji na jamii za wakulima ndiyo mbaya zaidi kuwahi kutokewa katika eneo hilo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikabiliwa na mivutano ya kikabila na kidini. Vikosi vya usalama vya jimboni humo vimesema hali ya utulivu imerejea, lakini bado taarifa zinasema baadhi ya vijiji vinashuhudia ghasia na wakazi kukimbia makazi yao. Na hatimaye kandanda. Mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah amesema hakuna kisingizio kwa timu yake kushindwa kufuzu kwa ligi ya mabingwa wa Ulaya kwa mara ya kwanza katika msimu wa saba baada ya mahasimu wao wakubwa Manchester United kutoa nafasi ya mwisho katika nne bora. Mwisho wa habari.